Tunaanzia safari ya State House rasmi. Na tunasema tutembee pamoja naye George Natembeya. Alafu Boni Khalwale mwenyewe anacheza namba 5 bora ndani ya Kakamega County. Haya, nione mikono yake George Natembeya jamani. Nisikie kelele yake George Natembeya. Tulisema atafika na amefika jamani. Amewasili, amewasili, si mwingine bali ni rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya, yeye ambaye ni George Natembeya. Kumbuka ameandamana na incoming governor wa Kakamega ambaye ni Boni Khalwale. Haya, DJ unashikilia, DJ unashikilia, DJ unashikilia. Haya, DJ, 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 DJ Mugambi. DJ Mugambi. Haya, watu wa Matunda hamjambo. Watu wa Matunda oye! Watu wa Matunda oye! Muko salama? Mumeona Mheshimiwa Boni Khalwale? Wapi makofi ya Boni Khalwale? Haya, wapi makofi ya Mheshimiwa George Natembeya? Haya. Tutulie, nimkaribishe Senator Khalwale.
Wana Matunda oye! Thank you. Wana Matunda oye! Wana Matunda oye! Wakenya hamjambo? Mulembe basi. Chemge. Asante sana. Mimi ndio Khalwale. Mimi ndio Dr. Boni Khalwale, senator wa Kakamega hapa, ambaye kwamba in 2027 mimi ndio nitakuwa governor wa Kakamega hapa Matunda. Nimepita hapa kumsalimia na kumrudishia asanti kubwa kwa ile heshima mlinitumikia kunipatia kura kuwa kiongozi kama senator. Nimefika hapa vile vile nimkaribishe jirani yangu, ndugu yangu ambaye ndio gavana wa Trans Nzoia, George Natembeya. Mheshimiwa Natembeya, hapa Matunda nikianza kuzungumzia ile masaibu hao wanapitia, usiku itafika. Tuna shida kubwa hapa, tuko na serious commercial center here, lakini mkoa mwenye analeta mbolea ya mawe Fernandes Barasa hajali kitu. Hapa Matunda stima kuwaka hapa Matunda ni bahati ya Mwenyezi Mungu. Hapa Matunda ukienda kwa hospitali hakuna dawa, hakuna wakuuzi, daktari hawako, Barasa bure kabisa. Ndio mheshimiwa.
Viongozi wote wa Kenya ambao wamezembea kazini kama Fernandes Barasa waende one, waende one, Barasa, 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 vijana. Jambo langu la tatu, kwa sababu tumefunga highway, tunataka biashara iendelee. Wakenya, ninamwambia kwamba viongozi ambao watatatua shida za Kenya hawatatoka Uganda, hawatatoka Tanzania, ni sisi wenyewe. Vile wewe uko hapa Mluya na unaona nimetembea na George Natembeya, ujue that is the new way of doing things. Vile mmeona juzi His Excellency President William Ruto, rafiki yangu, ameenda ametafuta ndugu yake Gideon Moi, ndio jamii yao itembee na kuzungumza kama kitu kimoja. Na upande huu bila kuona haya, mimi nimeshikana na George Watembea ili vile vile Waluya tuzungumze lugha moja. Waluya wewe, na wewe Mluya sikia, ukipenda ndugu yako kama Mluya, sio kwamba umekataa jirani. We want that. Wakati viongozi wa Kenya tuko Nairobi, Bakikuyu ni bapanga makhuwa kao, Bakalenjin ni bapanga makhuwa kao, Banyoro ni bapanga makhuwa kao, nokhutse Baluya khubirira George Natembeya khupanje makhuwa keru. Vijana we, sasa ni furaha yangu kumkaribisha Mheshimiwa His Excellency George Natembeya.
Haya, haya, wapendwa, mjambo? Watu wa Matunda, mjambo? Sisi kwanza. Sasa mimi niko leo na furaha kusimama hapa Matunda kuongea na kusalimiana na watu wangu. Iko siku serikali ilikuwa imenikamata wakaniweka ndani huko Nairobi, na nikaambia watu wangu walikuwa wameningojea hapa sana, lakini sikupata nafasi ya kupitia hapa. Lakini leo nikimesema nipitie hapa niwasalimie. Hamjambo vandu veko Mlembe, Mlembe swa, Mlembe te, Mlembe mia, mwela hata sisi mbela. Sisi tumesema ya kwamba taifa la Kenya kwa sasa, kusema tu kweli wa Mwenyezi Mungu, aliko kwa barabara ambayo ni mzuri. Serikali ilichaguliwa, deputy president akafukuzwa, wakaleta Mheshimiwa Raila, Mwenyezi Mungu akamuita. Saa hizi hatujui president anasaidiwa na nani, maana mtu ambaye alikuwa amsaidia alikufa. Serikali yetu inaenda kama punda kwa mteremko, hakuna break. Wananchi wanaumia, hata hapa Matunda mnaumia, si ndio?